Wako huku unapata kinywaji chako. Sasa mkianza kuvurugana itaharibu. Tumalize kwanza ibada bwana. Naona mnaanza ku kwaya ya ndugu zangu wa Sabato wako wapi? Eh? Na? Ah, nauliza wa Sabato wako wapi? Wa Sabato mko wapi? Eh? Wako wapi? Haya. Sasa nyinyi mtakubali kupokezana. KKT mkimaliza mnaita wenzenu, si ndio? MC, kuna kwaya gani nyingine ambayo haijapanda hapa? Na? Ah, sasa KKT anzeni. Alafu praise team nyewe ndio unakuja kufunga. Fujo za praise team ndio tunafunga nazo na switch. Kabisa kabisa. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Amna anayepiga keyboard hapo. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Hebu nitafutie hiyo kiki kwanza. Na mimi nipotee kwenye uwepo alafu niwaache watu waendelee.
Astahili heshima zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote,
Hakuna mwingine.
hakuna mwingine wa kulinganishwa,
Huyo anayepiga naye kinanda anajifunza au anafanyaje? Nitakufukuza kazi wewe. Wewe unayepiga keyboard unataka kazi kweli? Nitakutimua. Nikikufuta hapo umefutwa kote. Usipige kama vile unataka unapiga mlenda hapa.
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wewe Mungu,
Wakuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa
wakupewa sifa na utukufu ni wewe.
na utukufu ni wewe, Mungu wewe.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Wa kuabudiwa.
Wa kuheshimiwa ni wewe, we Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Tunavua taji zetu mbele yako. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, aya, wastahili heshima zote. Sina mimi mwingine, maana sina mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Ninavua taji zangu mbele zako. Wa kuabudiwa Yesu, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Hold on, hold on. Nataka bila vyombo. Wa kuabudiwa. Come again, come again.
wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, we Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima zote.
Hey! Just hold on, hold on, hold on. Fikiria umeenda hospitali, alafu kitanda cha pili kuna mtu ameondoka, wewe umerudi nyumbani ukiwa mzima. Nani wa kuabudiwa wakati huo? Fikiria umeenda, mtoto wako ameenda shule, watoto wamepata ajali, wa kwako wamerudi salama, umeambiwa wenzako, nani wa kuabudiwa mahali hapo? Wa kuabudiwa. Let's go, let's go.
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili.
Hey!
Si kwa akili zetu, si kwa ufahamu wetu, si kwa ujanja wetu, ni wewe peke yako unastahili kupewa sifa. Mungu mwenye nguvu, wastahili hili heshima, heshima zote. Wengine walitamani kuwepo hapa wameshindwa. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima zote, wa kuabudiwa. Rekaka hamanta rababa rekozianama rekozamata Kuja kwako, nikileta Arusha, nikileta Tanzania, nikileta familia zote. Yekona manta zenama hande repromantarakashekataya rimantarabasheka. Mweke mkuu wa mkoa mbele za Bwana. Rimantarabasheka. Bwana anamleta Paul Makonda, yeye na mke wake na familia yote na watoto na Arusha kwa ujumla. Remantarabasheka zemona rekana manta yekozianaka repapa rekapa repaka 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 amantaraba rekoziana amantarabasheka zenamanta amantarabasheka rekona yekazanamanta. Tamka neno, tamka neno, usikubali kukaa kimya. Hii ndio nafasi yako, usikubali kunyamaza. Hii ndio nafasi yako. Yekona manta, nenda mbele za Bwana. Sina mahande avantaraba semana rekanama repona rekaza rekoja repana rakaka rakaka avanta. Tunakataa, tunakataa kila taarifa mbaya, tunakataa kila taarifa mbaya, tunakataa kila taarifa mbaya, tunakataa tena. Aya, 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 tunakataa, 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 tunakataa taarifa mbaya. Rekana manta aya rekoza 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 rekoza. Mtu mmoja mahali hapa, huu ni mwezi wa 12. Kama sisi tunavyo, shetani amejipanga kuharibu, shetani amejipanga kuharibu, shetani amejipanga kuiba, lakini nataka usimame kwa nafasi yako. Kataa, kataa, ingia mbele za Bwana, ingia mbele za Bwana, nenda patakatifu pa patakatifu, mwambie Bwana tunakataa, mwambie Bwana tunakataa, mwambie Bwana tunakataa. Mwisho wa mwaka ndio huwa wanaiba, huwa wanaua, huwa wanachinja, lakini tuko hapa kumwambia shetani, Arusha hutoiona. Sisi familia zetu, mkuu wetu wa mkoa, baba niangalie machoni, shetani hatochukua. Nasema hivi, shetani hatachukua. Nasema hivi, shetani hatachukua. Nasema shetani andika, hautachukua. Shetani andika, hautachukua. Shetani andika, hautachukua. Nenda mbele za Bwana. Rekona mata avanda rabasheka rekomata repapapa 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 rekaza rekona amata. Yes, nyanyua kinywa chako, usikae kimya. Rekoza mata avanta rabakoria, wa kuabudiwa ni wewe. Rekoza, rekoza, rekoza amanta rabasheka rekoya na mata rekoja na rekozia na rikaka rikaka amata rabasheka rabasheka rekana mata rikoriata rebobobobobobobo avanta rabasheka rikanamata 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 avanta rabakoria avanta rabakoria. Sasa ombea ulinzi, ombea ulinzi juu ya Arusha, ombea ulinzi juu ya familia yako, ombea ulinzi juu ya mkuu wa mkoa, ombea ulinzi juu ya kanisa, ombea ulinzi juu ya misikiti, ombea ulinzi juu ya kila anayekanyaga ardhi ya Arusha, kwamba Arusha itabarikiwa, familia yako itabarikiwa. Neno la Mungu linasema hivi, unapokanyaga nimekupa. Na sisi Yesu ametupa Arusha.
Tunaitangazia Arusha, sikia, Arusha sikia, umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Na wewe ni madhabahu ya Bwana, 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 na wewe ni madhabahu ya Bwana. Vitazaliwa vya kutoka kwa Bwana, vitazaliwa vya kutoka kwa Bwana. Yekona mata havata rabasheka rikoza mata rekoshata rekoshata. Haya ya
Just hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
wakuwa budiwa.
I found the doctor in the court room. Siku daktari anasema, huyu mtu anahitaji kufanyiwa operation. Then they're discussing them, all the doctors, by saying, no, the guy is gone. You know what? I found the doctor in the courtroom. Mungu anaingia hospitalini, anafanya operation mwenyewe na anatangaza uzima pale alipokutangazia mauti. Inawezekana unaona mambo hayaendi na watu wamekuambia huo ndio mwisho wako. We are here to declare and proclaim that is your beginning. Huo ndio mwanzo wako. Pale anapofikiri wewe umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanza jambo lake.
Amen.
Nakwambia, inawezekana huelewi tunachokifanya hapa. Inawezekana unaona kama wajinga waliopotea. My brother and my sister, we are not lost. Hatujapotea. Hatujapotea. We know who we are. Hatujapotea. Tunajua sisi ni wakina nani. Hatujapotea. Nakwambia hapo ulipo una uwezo wa kutamka. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba Arusha Mungu amekupa iko mikononi mwako. Una uwezo wa kutamka nini unataka upokee kutoka kwenye mali yako. Kama Arusha ni mkoa wako, tabiri unachokitaka kitokee. Kama ofisi uliopo ni sehemu yako sahihi, tamka unachotaka kitokee. Kama biashara ulionayo ni wazo la kimungu, tamka unachotaka litokee. Kwa kuwa Mungu anasikia na anatenda. Neno lake linasema kwamba hataruhusu neno lake liende bure, bali atalitimiliza. Ni wewe kuamua. Twende.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Oh,
Nyanyua mikono yako juu, ishara ya kusalenda. Mungu mwenye nguvu.
mwenye nguvu
Nyanyua mikono yako tu juu. Wastahili yekana havanta labashe katai. Oh, Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu.
nani mwenye nguvu,
Nyanyua tu mikono yako juu namna hii.
hey,
Wastahili heshima, heshima zote
nani kama wewe?
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Hey.
Wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Oh, kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima zote.
Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mshangilie Mungu wako kwa kelele na vifijo. Wangapi wamepokea?
Yes.
Wangapi wamepokea?
Amen.
Sikiliza, huwa haijalishi idadi ya watu wangapi. Wewe si unaniona mimi? Mimi sijali unanionaje, kwa sababu najua alikonitoa. Usiende mbele za Bwana ukaanza kutazama watu sio watanionaje. Wewe utakavyoniona inanisaidia nini mimi? Mimi najali anavyoniona yeye.
Amen.
Mimi siangalii wewe unavyoniona, mimi najali anavyoniona, kwa kuwa hata pumzi yako iko kwenye mkono wake.
Amen. Amen.
Mali ulizonazo ziko mkononi.
Cheo ulicho nacho kiko mkononi Anaweza kutaka lolote wakati wowote na hakuna wa kumzuia.
mwake.
Kwa hiyo kwenye kumwabudu Bwana hakuna sababu ya kuangalia sio atanionaje. Wasio kaniona mimi mshamba, si, no. Sisi tunaonekana washamba ndio tuliopata kibali mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Mko tayari kumsifu Bwana? Huu ndio uhuru wetu hivyo, si ndio? Sisi tunaachiliwa kutoka kwenye vifungo vilivyotufunga tukashindwa kufanikiwa maisha yetu. Uhuru wa taifa hili Mwalimu Nyerere na ndugu zake, rafiki zake, vijana wenzake waliupigania. Sasa hivi hapa tulipo tunapambania uhuru wa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaenda kumsifu Bwana. Wewe ukijisikia umetosheka kwa heri. Ila ukijisikia bado unatakiwa kujaza kikombe chako, tuendelee. Karibu.
Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.